Tia kile alichozungumza juzi kati Zuchu na kikaleta mikanganyiko mengi sana, kwa sababu mastaa walireact kwa namna ambavyo waliweza. Zuchu alifunguka akadai kwamba yeye anafanya vizuri sana kwenye game ya mziki, especially kwenye utunzi wa ngoma, na hapaswi kushindanisha na wasanii wa kike, na so ashindanishe na wasanii wa kiume kwa sababu kwa wasanii wa kike itakuwa kama vile anawaonea. Muda mfupi tu baada ya yeye kufunguka hilo, Nandy akatamba kwamba Mungu anaendelea kumbariki na kumwendelea kumfanya alambe dili nyingi kubwa kwa sababu tu ya kipaji na vitu vingi vikubwa ambavyo amevifanya kwenye industry ya muziki. So ni kama vile alikuwa na define ukubwa wake. Muda mfupi baadaye Maua Sama akaonekana akasema wasanii wa kike wapunguze mikwara kwa sababu wanawatisha. Lakini pia baadaye kidogo akaonekana Ruby akitamba kwamba yeye ngoma yake moja ni sawa na ngoma 10 za wasanii wengine. Of course ni vitu ambavyo vilitrendi kwenye mitandao ya kijamii vikapelekea stori za hapa na pale, huku pia vitu vingi vikisemwa na Zuchu akatupiwa maneno sana kwamba anatamba sana, anaringa kwa sababu yupo katika record label ya WCB Wasafi, lakini wasanii wengi sana wanamshinda kwa uwezo. Sasa Diva the Bawse amekuwa moja pia kati ya watu ambao wametia neno kwenye hiki ambacho kilitokea, na kwa upande wake amemtetea Zuchu akidai kwamba Zuchu licha ya kuwa ni mpya kwenye game, yani hana muda mrefu sana kama wasanii wengine, lakini kafanya makubwa sana. Amefanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, kashare ujumbe akisema kwa hatua hii ya kuona Zuchu anakuwa machoni mwetu, kiukweli hakuna mwanamke wa kumfananisha naye, yani ni Zuchu vs Zuchu. So anasema Zuchu tumemuona toka anaanza mziki mpaka alipofika, kwa hiyo hana mpinzani kabisa, kwa hiyo ni Zuchu vs Zuchu. Anaendelea pia kwa kusema no hard feelings ila she's her. Anasema hakuna kabisa kuweka zile vipingamizi, anaendelea kuwa yeye. Anasema yani ameanza juzi juzi tu hapa, nao ana subscribers milioni 2.19 OG, hakuna robot hapo. Then ana video 179 YouTube with 369.6 millions views, ambapo sijaweka streams za audio, afu mtu akiwa ananuna au anarusha kidongo. Yeah, mnafanya vizuri ila we have a top tier no bueno. Hivi unanuna over some real fact ambazo ziko very open. Asa nani jamani wa kumshindanisha naye hapa Bongo? Embu acheni jamani wadada nyie, kama mmeamua kuwa busy na Insta na maphotoshoot on a daily routine, endeleeni. Sisi huku ni tunauza kazi za mziki na trends nyie. Kisa ni hii caption jamani, sio dhambi, tukubali tu she's her, she is the queen. Naomba niongeze caption, she is top attire, actually she is number 1 in Africa na subscribers bandugu, na ndio kwanza katoto kamelainika, ndio kanaanza huu mziki huu nyie, yani hamna raha kama kuona we have number 1 female from WCBI representing Tanzania, we have number 1 Mary Presda himself. Woi, raha sana kuwa WCB Wasafi wenye nchi. Ameandika hayo Diva akiwa anamtetea Zuchu kwenye hili. Of course pia kama mnakumbuka, wasanii nao walitamba wakafunguka ya kwao kupitia nyakati tofauti na kwenye kila kitu ambacho wao wanajitambia, na unahisi kwa nini kila mmoja anatamba tena, especially kwa wakati huu ambao vitu ni vingi kwa social media na mambo kama hizo, hasa hasa kwenye masuala mazima ya mziki, kila mmoja akiutaka udiva. Sasa Zuchu alivyoongea hivyo, Nandy naye pia akajimwambafai kwa namna yake, na ikabidi Maua Sama wachane akidai wapunguze mikwara kwa sababu wanatiana mapresha. Sasa hiki kitu kimekuwa gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wanazungumza huku wengi wakidai vita ya mziki kwa wasanii wa kike ni kubwa kinomanoma, na wasanii wa kike hawajaweza kukubali mapungufu yao, huku kila mmoja akiendelea kuamini yeye ni bora sana, na ndio maana kila kitu kimeendelea kuwa ambavyo kimeendelea kuonekana. Watu wanatoa maoni mbalimbali ambayo yameendelea kusababisha vitu vingi sana viendelee kuibuka kwa social media, huku pia muda huo huo vikifanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa muda ndio umekuwa unashindwa kutosha hivi. Alafu actually watu wengi wamekuwa wakiongea vitu tofauti tofauti, wakiendelea kutoa ya kwao ya moyoni kuhusiana na kauli ambazo Nandy kazitoa, Zuchu kazitoa, alafu vile ambavyo Maua Sama kafunga mjadala. Kama umekuwa ukimfuatilia wasanii wa kike, kuna kipindi pia Maua Sama alijimwambafai akasema hakuna msanii wa kike mwenye sauti kama yake, na watu wengi sana wakamchamba, wakampa cover live wakimwambia hawezi kuifikia sauti ya Ruby. So kila mmoja amekuwa akitamba kwa style ambayo yeye anaona ni sawa na sahihi kwa upande wake, lakini pia mashabiki wamekuwa wakitoa comment kutokana na vile ambavyo wao wanawakubali hawa wasanii, na of course maoni ya watu yamekuwa yakileta stories za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia muda huo huo yamekuwa yakipelekea maoni ya kutosha tu kwenye mitandao ya kijamii, huku pia vikitokea vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikisababisha mambo yaendelee kuwa mengi sana, japokuwa muda ndio umekuwa hautoshi hivi. Kuna muda pia nakumbuka Ruby aliwahi pia kujimwambafai kwamba yeye ana sauti ya kipekee sana, na of course watu pia wakamsema wakidai hana nyota licha ya kuwa na sauti. So kila mmoja amekuwa akitamba katika eneo lake, lakini pia nataka kwa hivi sasa, mpenzi mtizamaji ambaye upo hapa kunifuatilia, unipe maoni yako pia kwa upande wako wewe, kwako msanii ambaye anafanya vizuri, msanii bora kwenye utunzi, uimbaji, sauti na kila kitu ni yupi wa kike? Uniambie hapo chini kwenye box la maoni, na mimi nakuhakikishia kabisa nitapitia hapo niweze kusikia mtizamo wako kwenye kile ambacho saizi kinaendelea, wasanii wakiendelea kukompeti. Lakini pia nataka uniambie, je, ni kweli eti unavyoona kwa maneno haya unahisi kweli kuna vita ambayo inaendelea baina ya wasanii wa kike, kila mmoja akiutaka udiva? Nipe maono yako hapo chini kwa box la maoni, na mimi nitapita hapo nisikie mtizamo wako. Lakini pia nakukumbusha tafadhali sana, endelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, lakini pia nakushukuru sana kwa sapoti ambayo umekuwa ukinipa, kwa sababu imekuwa ikinifanya nirejee hapa kila mara kuhakikisha na kujuza yale ambayo unayajua, usoyajua, usoyatarajia na yale usoyafikiria kabisa. Lakini kwa sasa nikwambie tu sina la ziada zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.